Harakati za Bongo.
Anatengeneza album. What do you have to say?
Yeah. Kitu ambacho napenda kukizungumza kwa moja, nimpongeze Nandy kwa siku yake ya kuzaliwa, lakini nipende kumpongeza sana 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 kwa kuja na wenzetu kwa weledi, katika weledi wanatengeneza album. Na hapa katikati watu walikuwa wanafikiria album sio kitu kizuri sana, akawa wanatengeneza single, lakini kumbe kiweledi zaidi album ni swala la msingi sana, na amefuata misingi ya kiweledi, professionalism katika kutengeneza album. Kwa hiyo ni swala la kumpongeza Nandy na wengine waige tu kwamba single ndio, lakini sasa ukirelease album inakuwa ni nyimbo nyingi sana. Ina maana ni kama mwandishi alafu unaandika kitabu kimoja, lakini kumbe una uwezo wa kuandika vitabu vingi. Kwa hiyo ni katika weledi ni kitu ambacho amekifanya cha msingi sana, na hata nenda ulimwenguni kote kwa watu ambao wanajua misingi ala wanajua kazi ya mziki inaendaje, hawazindui single lakini wanazindua album. Kwa hiyo ndicho ambacho amekifanya Nandy leo hii, na ni vizuri sana tumpongeze wote, na nashukuru ni kwa nyinyi wenyewe kujitokeza kwa wingi, kwa sababu kazi ya sanaa, msanii bila media hakuna mahali popote tunaweza kwenda. Kwa hiyo nawapa big up.
Asante sana. Umekuwa ukilalamikia swala la wasanii kujisajili. Mbali na hilo, hata kuleta kazi zake kwa ajili ya first preview yenu. Amefanya hivyo, na baada ya nyinyi kuitazama album yake kama alileta, what do you have to say kwenye album?
Nandy nasema ni msanii anayejitambua, ni mwanamuziki anayejitambua, na kwamba anafuata procedures zote kwa kawaida kadri inavyohitajika kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wote na Nandy.
Na mmefanya preview hii au
Exactly.
ina kila kitu ambacho mlikuwa mnakitamani?
Of course hapa na nasema moja, ukimtizama Nandy sana sana tu unaangalia kazi hiyo inahitajika ubunifu, lakini vile vile kazi ya sanaa ni burudani, lakini ukienda mbali zaidi kazi ya sanaa ni zaidi ya burudani, ni elimu. Inatoa taarifa, inatoa maarifa. Kwa hiyo mara nyingi hata ukirudi nyuma katika kazi zote za Nandy wala hazina tatizo lolote. Na ndio maana nimesema hatuna tatizo lolote na Nandy, anafuata taratibu zote.
Sawa. Leo ni siku yake ya kuzaliwa na kwa mara ya kwanza ana launch album yake ya kwanza. Unategemea kuona nini ndani?
Ngoja nione ndani kwanza. Sasa
Okay, siku chache ambazo zimepita Nandy alizindua product yake ambayo inafahamika kama Nandy Beauty Gel na Nandy Beauty Soap.
ndio
Unazungumziaje swala zima la wasanii kuwekeza ama kujikita katika biashara ambazo zinaweza zikawasaidia ili kusogeza mambo mengine?
ninachokizungumzia katika hili moja, bahati mbaya sikualikwa kwenye hiyo product. Alijua kabisa kwa sababu labda kwa sababu sio kazi ya sanaa. Lakini ninachokizungumzia ni kutengeneza brand. Na ukitengeneza brand ni vizuri sana hata wale followers wa kwako, ina maana ndio wanunuzi wa product zako. Na unapoamua kuwekeza, kuna mtaalamu mmoja wa masuala ya investment anazungumza kwamba, na ndivyo ilivyo, kwamba mayai, kama una mayai usiyaweke kwenye kapu moja. Na kuwekeza haina maana kwamba yeye kwa sababu ni msanii awekeze tu kwenye sanaa ya muziki, lakini ni kwenda mbali zaidi. Hata ukiangalia watu wengine ambapo wanaona mbali, hawawekezi kwenye eneo moja tu, lakini ukiwa na upeo mkubwa, mpeo mpana zaidi, kufanya investment katika maeneo mbalimbali ni kitu cha msingi sana. Na kwa nini ni kitu cha msingi sana? Unajua wasanii walaji wao ni jamii. Kwa hiyo jamii, hata hizo product ambazo amezitengeneza ni kwa ajili ya jamii, na hata mziki akitengeneza ni kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo wasanii waige mfano wa Nandy. And I know kwamba kuna wengine wengi tu wanawekeza katika product nyingine, na katika product hizo zinasaidia sana kuweza kuwekeza. Moja ni kuzalisha ajira, lakini Pili, inachangia katika pato la taifa. Kwa hiyo mtu mmoja tu anafanya vitu vingi sana katika kuleta maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nasema ni kitu cha msingi sana, na hata wanaweza kuwekeza baadaye akaandika kitabu, akaandika akawa na online magazine, amekuelezea maisha yake, safari yake, maisha yake na professional yake. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana katika kufanya investment.
Okay. Nandy alizungumzia kusema kwamba ana miaka kama 2 hivi aache masuala ya muziki na ajikite zaidi kwenye biashara. Hamuhisi nyie kama BASATA labda mnapoteza kinara ambaye alikuwa anang'aa katika idara ya muziki?
No, kila binadamu ana choice yake, na kwa hiyo uamuzi wa mtu ni swala la msingi sana. Wapo sio wa kwanza kuacha kazi ya mziki, na anaweza katika hiyo hiyo anaweza kwamba nimestaafu. Wote tuna staafu. Kwa hiyo mtu anaangalia kwamba eneo gani ambalo anaweza anataka kuwekeza zaidi, na you never know kwamba hiyo hiyo, unajua kipaji ni kitu cha ajabu sana. Mimi nilikuwa afisa misitu, nikaacha nikaenda kusoma sanaa. Kwa hiyo anaweza katika kuwekeza huko huko, baadaye akawekeza kwenda, sio lazima aimbe yeye, lakini akawekeza kwenye studios na vitu kama hivyo, na product yake sasa anachoweza biashara. Biashara huwezi kuitenganisha na kazi ya sanaa na entertainment, na ndio maana makampuni yanamfuata ili aweze kutangaza product zake. Kwa hiyo kwa njia yoyote ile, mahali fulani hivi, lazima atahitaji creativity, ubunifu, ili aweze kutangaza bidhaa yake, biashara yake. Kwa hiyo ni mle mle, ni pale pale. That's why nasema kwamba makampuni, kwa sababu hakuna namna wanaweza kufanya biashara bila kazi ya sanaa au bila wasanii. Kwa hiyo product yake itaenda mbali sana akichanganya yeye ni brand, na ataendelea kukua brand, alafu ataendelea kufanya biashara, lakini naamini kabisa kwenye promotion atatumia jingles. Kwa hiyo ni kitu kile kile.